Nawahakikishia Dr. Samia anawapenda Watanzania.
Samia oye!
Dr. Samia anawapenda ndugu zetu wa Ihayabuyaga. Msijiweke nyuma. Sasa hivi tunataka kila fedha iliyoletwa kwenye mradi itumike vizuri. Na mimi leo nimekagua hii nyumba ya madaktari ambayo ni 2 in 1. Ziko kasoro nimeshazisema hapa. Kamati ya ujenzi muwe makini. Na tumekubaliana sasa hivi tutafanya kazi kwa karibu na TAKUKURU. Na TAKUKURU sasa hivi wamekuja na mpango unaitwa TAKUKURU Rafiki. Inataka kuwashirikisha nyie ndugu zangu wa Ihayabuyaga wote, na kamanda wa TAKUKURU mkoa niko naye hapa. Tutafanya kazi ya kuzuia rushwa na hasa kwenye miradi ya serikali. Kama miradi hii imepangwa milioni hizo 94 zijenge hapa, ni lazima zote ziingie wapi? Hapa. Na kama kuna wale watumishi ambao wanapenda lamba lamba ya miradi yetu, sasa hivi tumejipanga na TAKUKURU. Sisi wananchi wote tutageuka ni maafisa wa TAKUKURU. Ukiona kuna dalili hapa ya lamba lamba hela ya serikali, toa taarifa na wala usiogope. Fedha hii milioni 94 tukiipata leo hatutaipata tena. Tusiposimamia vizuri mradi ukiharibika, mtatoa wapi hela nyingine? Ninawaomba sana. Sasa TAKUKURU Rafiki iko karibu na kila Mtanzania kuhakikisha kila mradi unakwenda sawa sawa. Lakini jambo jingine, msikubali mradi mmoja kwenye kijiji chenu umewekewa malengo ya kukamilika ndani ya miezi 5 unachukua mwaka mzima. Kwa nini? Hakuna sababu ya mradi kuchukua mwaka mzima. Na kama mradi huu pesa ipo, lakini mradi umekwenda karibu mwaka mzima, fedha zimeletwa hapa mwaka jana, sio mwezi wa 4, mwezi wa 4, sio wa 5, mpaka leo karibu tunaingia tena mwezi wa 4, mwezi wa 5. Tunachotaka miradi iishe na kazi iendelee. Ndio maana ya Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi ifanye nini? Iendelee. Tushikamane pamoja kwa ajili ya kuwa na miradi mizuri ya kutoa huduma kwa wananchi wa Ihayabuyaga na jimbo letu lote la Magu. Naomba niwathibitishie tuko imara. Rais wetu yuko imara, serikali yetu iko imara.
Tunao zahanati nzuri, lakini tuna upungufu wa nyumba za walimu. Ndipo ambapo wewe kama waziri wa nchi ikakupendeza kumsisitiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kule Ihayabuyaga wilaya Magu kuna shida ya nyumba. Kwenye miradi yenu ya TASAF mkatuletea kwamba tuje tuzungumze na wananchi, na kweli waratibu wetu walikuja na wananchi wakaibua huu mradi wa kwao, kwa sababu wakati mwingine wataalamu wetu kwa maana ya waganga usiku wanakuwa wako mbali na maeneo haya. Kwa hiyo kwa hatua hii tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi fedha ambazo amezituma zinaonekana kwa macho, zimefanya kazi kubwa, na kwa kweli itakuwa imetatua kwa hatua kabisa kubwa ya nyumba za watumishi wa zahanati hii.
Kazi iendelee.